Mliohudhuria kwenye mkutano huu, kwanza ningependa nitoe pongezi kwa serikali kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwako Mheshimiwa DC, pongezi sana. Sisi watu wa Masasi mji tunakupongeza kwa namna ambavyo umesimamia zoezi zima la uandikishaji kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho kwa kushirikiana na watendaji wetu walioko pale chini ya mkurugenzi. Kazi imefanyika vizuri na sisi Masasi mji tulipata matokeo mazuri sana na tukawa kwenye namba za juu za uandikishaji kwenye mkoa wa Mtwara. Tulipata nafasi nzuri sana, kama sio ya kwanza ya pili, tulipata nafasi ya kwanza tukiwa na asilimia 96 kwenye mkoa mzima wa Mtwara. Kwa sababu hii sio busara na wala sio ungwana kupita bila kuwapongeza watendaji kwa kazi ambayo mmefanya kupitia kwenye kata zenu na kwenye mitaa. Hongereni sana. Kama ambavyo mmefanya kwenye uandikishaji, basi tunaomba pia kwa sasa tunaendelea na zoezi la watu kuchukua fomu za serikali na kuzirudisha, na hatimaye tutakwenda kwenye uchaguzi wa tarehe 27 Novemba. Wote kwa pamoja, waheshimiwa madiwani na kila mmoja kwa nafasi yake, watendaji wa kata na kule mitaani chini, tukahimizane kutengeneza hamasa ya kutosha ili watu sasa wajitokeze kupiga kura, kwa sababu kujiandikisha ni jambo lingine na kupiga kura ni jambo lingine. Tunaweza kuwa na asilimia 96 za uandikishaji alafu tukaja kupata asilimia 40 za wapiga kura. Itakuwa nafasi yake viongozi wa vyama vya siasa, nawaona pale yuko ndugu yangu Bwana Ismaili, ni mpiga kura wangu, ingawa yeye ndo amemwakilisha mtu wa Chadema, lakini naamini ananiamini sana diwani wake. Tukapambane wote tuhakikishe tuna watu wanajitokeza kwenda kupiga kura.